Waheshimiwa Wabunge, ninao wageni wengine kutoka benki ya CRDB wakiongozwa na afisa uendeshaji mkuu ndugu Bruce Mwile. Karibu sana. Ameongozana na ndugu Chabu Mishwaro ambaye ni meneja wa kanda ya kati. Karibu sana. Yupo pia ndugu Grace Adamu ambaye ni meneja wa CRDB Bank Bunge. Aya, asanteni sana. Waheshimiwa Wabunge, asanteni sana kwa makofi kwa Grace, manake anatuhudumia vizuri hapa Bunge. Asanteni sana. Tunaye pia ndugu Joycelyn Makule ambaye ni meneja mwandamizi wa uwekezaji wa jamii. Karibu sana. Tunaye pia ndugu Emmanuel Kiondo ambaye ni meneja mwandamizi wa mawasiliano na uhusiano. Karibu sana. Karibuni sana ndugu zetu kutoka NMB, waheshimiwa wabunge, kutoka CRDB mniwie radhi. Wageni wetu kutoka CRDB, waheshimiwa wabunge, nitaleta tangazo linalohusu ujio wao hapa punde, alafu makofi na uhakika yataongezeka. Kwa hiyo mtulie hapo CRDB. Tunao pia matangazo. Tangazo hili linatoka kwa katibu wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, mnatangaziwa kwamba kama nilivyotoka kuwataja hapa wageni wetu kutoka CRDB Bank ambao wamekuja hapa kwa ugeni maalum. Kipindi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa kawaida CRDB Bank huwa ina utaratibu wa kutoa iftar kwa ajili ya wabunge, na utaratibu huo umekuwa ukifanyika kila mwaka, lakini mwaka huu wamekuja kivingine. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, wageni wetu hawa kutoka CRDB Bank badala ya kututayarishia iftar safari hii, wao watatukabidhi, alafu sisi tutaenda kutayarisha iftar wenyewe majumbani. Kwa hiyo asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Hapo sawa, hapo sawa.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa makofi hayo. Kwa hiyo mkono huo wa futari kwa ajili ya waheshimiwa wabunge nitaupokea kwa niaba yenu. Halafu sasa waheshimiwa wabunge, yani mna wasiwasi na mimi? Nitapokea kwa niaba yenu alafu nitawakabidhi kwa sababu bunge litakuwa linaendelea hapa.
Tulia mitano tena.
Hiyo nitapokea kwa niaba yenu, lakini mtakabidhiwa leo kwa sababu watakabidhi saa 5 wakati bunge linaendelea hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi waheshimiwa wabunge. Lakini sasa nichukue fursa hii kuwashukuru sana CRDB Bank kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kutujali na kwa kujali hasa kipindi hiki cha Ramadhan, na tunawashukuru japokuwa hapa maneno kidogo siongei sana kwa sababu sijajua huo mzigo nitakaopokea, lakini wabunge watauona, na tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika mwezi huu mtukufu, na Mwenyezi Mungu awajalie neema nyingi nyingi zaidi. Waheshimiwa wabunge, kuna